Na mtazamaji, tusalie kwenye muktadha huo huo ambapo kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah amemkosoa naibu rais Rigathi Gachagua kwa madai ya kudhalilisha na kuhujumu serikali kwa ndani. Mbunge huyo wa Kikuyu ambaye alithibitisha kuwepo kwa hoja ya kutokuwa na imani na Gachagua alisema ametia saini hoja hiyo na kuongeza kwamba Gachagua amechochea uasi ndani ya serikali katika kutekeleza azma yake ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Hoja hiyo iliyopendekezwa hata hivyo inakabiliwa na upinzani kutoka kwa baadhi ya viongozi wa kidini na wazee kutoka eneo la Mlima Kenya, huku wadau wengine wa kisiasa wakionekana kuunga mkono mito ya kumwondoa mamlakani naibu rais. John Jacob Kioria ana mengi kwa kina.
It is true there is an impeachment motion against the Deputy President, and as Member of Parliament for Kikuyu, I have already appended my signature to it. And I will support that impeachment motion to stop a process where government is being undermined and sabotaged from within government. Ili yale mambo tuliwaambia tutawafanyia tuweze kuyatekeleza.
Na kama kuna mtu yeyote anataka kuvuruga amani ya nchi, ikiwa ni mimi nitolewe, akiwa ni Makau atolewe, akiwa ni Kamene atolewe, ikiwa ni wewe utolewe, because we want peace for everybody.
Deputy wetu, hata kama tunakupenda, lakini inafika wakati ambaye inakuwa ngumu sana. Maana wewe ukiimba Mount Kenya na mimi nika hapa na sina deputy mwingine, hiyo ni kunitupa mbali.
Ndio maana tukasema kwa minajili ya Kenya moja tumeweka sahihi ya kumwondoa kama impeachment na kura kule bungeni. Hata wenye walitangulia na wenye watapitisha hiyo mswada sio sisi, ni wenzake kutoka mlima.
Na hata hii rais ukikuja kutuomba, tutakuomba respectfully utuachie to deal na hii mtu ambaye ni mnafiki ya mwisho.